Karibu kwenye makala maalum ya utekelezaji kwa vitendo miradi ya maendeleo wilayani Igunga. Leo ni zamu ya mradi wa afya wa jengo la ICU wagonjwa mahututi ambalo limekamilika kwa 100%. Hii ni hadithi ya kusisimua iliyojaa ukweli ndani yake. Msimulizi wa hadithi hii ni mimi Albariki Jigli. Tuwe sote mwanzo hadi mwisho mwa simulizi hii. Ujenzi wa jengo kubwa la wagonjwa mahututi ICU Igunga ulianza mnamo tarehe 8 mwezi wa pili 2022 hadi tarehe 30 mwezi wa 6 2022. Kuhusu vifaa tiba, mganga mfawidhi Daktari Magongo anafafanua.
Tulipokea takriban milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili ambalo tuliweza kuitumia na kama ambavyo mnaweza kuliona. Lakini ni mwezi mmoja uliopita tumeweza kupokea vifaa tiba ambavyo vinagharimu takriban milioni 400 ambavyo kama mnavyoweza kuviona tumeshakabidhiwa tayari. Tumesubiria ndani ya mwezi mmoja tutakuja kupewa mafunzo kwa wataalamu wetu kwa ajili ya kuendesha jengo hili. Sisi kama hospitali tushajipanga tayari, tuko tayari kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya watu mahututi kwa Watanzania pamoja na Wanaigunga kwa ujumla. Kwa hiyo nitawapitisha katika maeneo yetu yote ya hospitali, jengo hili muweze kuona. Jengo hili lina capacity ya wagonjwa 10 kwa wakati mmoja na watoto wawili wadogo, lakini vile vile kuna wagonjwa wawili mahututi ambao wa magonjwa ya kuambukiza, nitawapitisha na mtaweza kupaona.
Taasisi ya Mama Samia inayoendelea kukagua miradi ya maendeleo wilayani Igunga ijulikanayo kama Chawa Mama Igunga, ikiongozwa na mjumbe wa taifa ndugu Ali Nasoro. Hizi ndizo zilizokuwa salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama anatosha, tumaini la Watanzania, ukimvaa tunakuvaa na hatukuachi. Ama kweli kwa haya anayofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi hawa wanasema hawatamwacha mtu. Lazima ifikie sehemu tuwe wa kweli. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya mambo mengi sana na mpaka sasa anaendelea kufanya mambo mengi sana. Anahakikisha afya inaimarika kwa Watanzania wote. Na sisi kama Chawa Mama tutaendelea kuwa mabalozi wa kuzisemea kazi za Mheshimiwa Rais. Lakini hatuwezi tu tukampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan bila kumpongeza mwakilishi wake Nicholas Ngasa, mbunge wa jimbo hili la Igunga mjini, kwa namna ya pekee amesimamia pesa zote ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan amezielekeza kwenye jimbo la Igunga na zimefanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Kama ujuavyo, penye miti mingi hapakosi wajenzi. Viongozi kutoka Singida na Iramba kwa umoja wao wameungana kwa pamoja na Chawa Mama Igunga kukagua utekelezaji wa miradi hii, na hapa wanabainisha.
Mama wakishaunganika basi na mimi siku moja wanijulishe ili niweze kuja Igunga.
Igunga oye!
Niongee nao. Kwa hiyo wala mjakosea, mumekwenda mstari salama. Lakini mama mwenyekiti wangu wa mkoa anawasalimia sana, anawapongeza sana. Lakini katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya, tutatengeneza sisi namna ya kutengeneza.
Nikisema mama na upiga mwingi wala sikosei. Ukiona vinang'aa jua vimeundwa, na ukiona jengo limesimama jua Mama Samia ametoa fedha, kama anavyofafanua katibu wa mbunge Nasoro Salehe.
Asante sana, na kwa mara nyingine tena nashukuru kwa uwepo wenu. Ni sehemu ambayo itakuwa ni forum ya sisi kuzungumza kile ambacho mama amekifanya. Kama mlivyozunguka hapa na mganga wangu mfawidhi hapa ameonyesha jinsi jengo lilivyo, nadhani sio kwa kuhadithiwa wala kwa kuona picha, ila mmeona uhalisia ambao upo. Naomba nichukue fursa hii kuongea neno moja ambalo awali sikuliongea. Katika sekta hii ya afya, pia jimbo la Igunga tumepata fedha milioni 500 kuweza kukamilisha jengo la mama na mtoto katika kata ya Nanga.
Katika kituo cha afya cha kata ya Nanga pale, na jengo tayari limeshakamilika na linaendelea kuwekewa vifaa tiba na kuendelea kutumika.
Kinachosubiriwa kwa sasa ni semina ya matumizi ya vifaa tiba kwa watumishi wa hospitali ya wilaya ya Igunga. Huduma za CT scan na huduma zinginezo zote zimesogezwa wilayani Igunga. Juhudi hizi za Mama Samia Suluhu Hassan ni faraja na tumaini kubwa kwa Wanaigunga na Watanzania kwa ujumla, na kazi imeonekana. Jengo la ICU Igunga lina uwezo wa kuchukua wagonjwa 10 watu wazima na watoto 2, lakini sambamba na hilo vituo vingine vya afya vinavyoendelea kujengwa ni maeneo ya Ziba, Itumba na Nanga. Hadi kufikia hapo kwenye makala ya afya wilayani Igunga, mimi sina la ziada, na wakati ni ukuta, ukibishana nao basi utaumia. Mama Samia anafanya kazi kwa vitendo na kazi inaonekana. Ukimvaa tunakuvaa.